Nakumbuka darasa lililoisha nimejikuta tu ghafla bila maandalizi nikazungumza dua fulani ambayo watu wanaweza kutumia ili wapate mapenzi ya Allah. Ile dua ikaanguka kwenye vifua vya Waislamu kama maji ya baridi yanavyoanguka kwenye kifua cha mtu ambaye ana kiu kikali kwenye joto. Ikaombwa iandikwe dua ile, na nikaona hata baadhi ya watu wameirusha kwenye mastati. Hichi kikao nimependelea niiboreshe zaidi dua ile. Zile dua za kuhusu kuomba mapenzi ya Allah, mimi niko na mbili kwa sasa. Niko na mbili kwa sasa. Ya kwanza ni kama jinsi alivyoandika Imam Tirmidhi kutoka kwa Abi Darda kwamba Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, kana min duai Dauda, katika dua ya Daudi annabii alikuwa anasema Allahumma inni as'aluka hubbaka, Allah nakuomba mapenzi yako, wa hubba man yuhibbuk, pia nakuomba mapenzi ya yule anayekupenda, wal amala alladhi yuballighuni hubbak, na nakuomba unipe vitendo ambavyo vitanifikisha kwenye mapenzi yako. Allahumma ja'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi, e Allah, naomba unijalie mapenzi yako, yani nikupende wewe Allah kuliko hata ninavyopenda nafsi yangu. Wa mali, nikupende hata kuliko ninavyopenda mali yangu. Wa ahli, nikupende kuliko hata ninavyopenda familia yangu. Wa minal ma'il baride, e Allah, nikupende kuliko hata ninavyopenda maji ya baridi, hasa kwenye kiwi, hasa kwenye joto likali. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dhakara Daud au idha dhukira Daudu yuhaddithu anhu yaqulu kana a'bada al-bashar, akhrajahu at-Tirmidhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitajwa Daudi alikuwa anasema alikuwa Daudi ni mja mwenye kuabudu kweli, alikuwa anawashinda waja wengine kuabudu. Hii ni dua ya kwanza katika zile dua za kuomba mapenzi. Unaona kama nimeboresha na nikaizidisha, lakini hii ni dhaifu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwamba imetoka Daudi, hiyo ni dhaifu. Mtu unaweza kuwa unaiomba lakini sio kuinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona kama ni dua nzuri, ina matamshi mazuri. Na mimi mara nyingi namsikia Sheikh Saudi Shuraim na Sheikh Abdurrahman Sudais, maimamu wawili marafiki wa haram ambao takriban hivi ni miaka 40 wanasalisha haram. Hiyo ni karama Allah aliwapa. Si mara chache, si mara nyingi kupewa mtu huyo umri wote yuko anasalisha hasa tarawih. Na hivi tunaona washazeeka, wanaiomba hiyo dua kwenye tarawih, na ukiandika ukainukuu ukaihifadhi ukawa unaitumia, tunataraji upate fadhila na thawabu. Ama kuhusu Daudi kwamba ni mwenye kuabudu kuliko watu wote, hiyo ni sahihi, imethibiti kwenye hadithi sahihi nyingi au zingine. Naam. Ama dua ya pili katika dua ya kuomba mapenzi ni hii, ilikuja kwenye kisa kirefu kizuri, nimekiona nikashtuka, na wewe ukikisikia utashtuka, kitamu kweli.
Lakini leo si kikao chake. Kikao cha leo tunangojwa na mengi. Nitakupa tu dua. Huenda kikao kingine inshallah tukaleta hii hadithi au tukaleta kisa ambacho chini yake palikuja hii dua ya kuomba mapenzi. Inasema, Allahumma inni as'aluka fi'la alkhairati, e Allah, nakuomba uniwafikishe niwe nafanya khairi, wa tarka almunkarati, e Allah, nakuomba unijalie niwe miongoni mwa watu wenye kuacha mabaya, wa hubba almasakin, na unijalie niwe napenda maskini, niwapende maskini, wa an taghfira li wa tarhamani, e Allah, pia nakuomba unisamehe na unihurumie. Wa idha aradta fitnata qaumin fatawaffani ghaira maftun, na ikiwa kama utawatakia waja wako fitna, ni uwe mimi hali ya kuwa sikuingia katika hiyo fitna. As'aluka hubbaka, na kuomba unipende, wa hubba man yuhibbuka, na nakuomba mapenzi ya anayekupenda, yani anayekupenda Allah asiwe adui yangu, awe rafiki yangu. Wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik, na nakuomba pia Allah unipe mapenzi ya vitendo vitavyonikurubisha kwenye mapenzi yako, kwa sababu kuna wakati mtu anashughulika na ibada ambazo hazimruzuku mapenzi ya Allah, lakini mimi Allah nakuomba unipe vile vitendo ambavyo vitasababisha unipende. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika na waambia maswahaba, innaha haq fadrusuha thumma taallamuha, haya maneno ya haki kweli, yasomeni, yahifadhini, yasomesheni, yafikisheni, yazagazeni. Hii hadithi ni hasan insha Allah. Imamu Tirmidhi amesema hadha hadithun hasanun sahih, wasaltu Muhammad ibn Ismail an hadha alhadith faqala hadha hadithun sahih. Imamu Tirmidhi anasema ni sahih, na alimuuliza mwalimu wake Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, yani al-Bukhari amirul mu'minin fi alhadith, akasema hadithi ni sahih. Na Sheikh Albani kwenye Mishkat al-Masabih akasema ni sahih, lakini kwenye Dhaif al-Jami akasema ni dhaif. Na hadithi iko na mgogo, iko na mgomo mrefu kwenye vitabu vya ilmu, baina musahihin wa mudhaifin, baina ya mwenye kuisahihisha na mwenye kuidhoofisha. Na insha Allah tumeahidi kwamba kikao chake kitakuwa ni kingine insha Allah kuhusu usahihi wake na upana wake na kisa chake, lakini kwa leo ichukue kama ni hadithi hasan na iandike na itumie katika dua zako ili ubuke mapenzi ya Allah tabaraka wa taala.